Unapouza unaweka kwenye draw au kwenye kipochi, weka mle kwenye kipochi. Hii usipoteze, ni hela muhimu kwa sababu imeombewa, itakuzalishia hela nyingi zaidi. Naomba muamini Mungu pamoja na kanisa, na hakika Mungu atatenda. Jumapili, Bwana asifiwe sana. Jumapili utapata zawadi ya mwaka mpya kutoka kwa Bishop Rwakatare. Kwa hivyo naomba usikose Jumapili, kuna zawadi yako. Mkurugenzi wake Mzee Eric Chigongo ameruhusu magari yote yashughulikie kutangaza mlima wa moto Jumamosi. Si nzuri jamani?
Amen. Amen.
Wakaungana na wainjilisti wetu. Lakini kulikuwa na watu ambao unajua ukitembea ndio unajua washirika wetu wako wapi, watu wetu wa karibu wako wapi. Wale walikuwa wanatembea, watu wengi walikuwa wanajitokeza. Kwa hivyo kulikuwa na watu wengi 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 wengi. Mpigieni makofi. Tumeandika makaunta buku mawili, watu kama 400. Yani zunguka ya jana tu watu kama 400. Ni kama daa kwa Yesu kwa aina fulani hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivi matunda yake ni kwamba kuna vijana 20 ambao wao walikuwa wanasema mimi nikipata 10,000 tu naweza kuchoma mihogo, naweza kutengeneza labda yale matunda mafenesi nietie kwenye vinani vibweta vile alafu niuze. Mwingine anasema mimi nipate sinia la kubeba matunda kwenye masaiti. Kwa hivyo hawataki hela nyingi, 10 10, 20 20. Marieta Msofe, Veronica Swai,
Amen. Karibu, simama. Pokea, simama hapo.
Veronica Swai, Mariam Simon, Joyce Kivike kama wapo, Francois Mziwanda, Neema Joshua, Lydia Nyagawa, Hamza Alifa, Baraka Aidan, Fadhili Elika, Joseph Mjema, Kelvin Kindamba, Paul Myoela, Steven Narsisi, Isabela, Baraka Wilson, Joseph Moses, Michael John, Elizabeth Hassan. Bwana Yesu apewe sifa. Wale tu waliopo ndo tunawapa, wengine wale ambao labda leo hawakufika basi hao tena ndo Jumapili ijayo.
Yes.
Kama una mikono miwili lazima ufanye kazi,
Amen.
na ndio maana leo tutakupatia mitaji, tutakupatia pesa, mbegu, pesa ndogo ya kuanza biashara, pesa ndogo ya kukufundisha. Lazima ufanye kazi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kibaka sio kibaka tena, changu doa sio changu doa tena, bali afanye kazi kwa mikono yake, tena kwa juhudi, tena azalishe, tena apate chakula na kinachobaki awape wahitaji.
Amen.
Usikae bila shughuli jiji kama hili. Wako walioajiriwa lakini bado wanajishughulisha na kazi ya mikono yao. Niona watu, yani unakuta ana majumba, unakuta tajiri, ana uwezo, ana kazi kubwa sana, lakini bado anaenda kulima mananasi Bagamoyo. Lakini bado akirudi kazini anafuga kuku. Lakini mtu akishapata kazi ya ukarani tu ofisini, nani? Na kazi yangu naenda kazini na begi yake. Utakula begi?
Sema, sema, sema.
Yuko na begi yake. Naenda kazini, kazi bila hela. Mungu atuhurumie.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu lazima wafanye kazi. Namba moja, kwa nini lazima ufanye kazi kwa mikono yako? Namba moja ni amri ya Mungu. Watu wengi wanafikiria pesa utapata kwa maombi. Kweli hatukatai, unaweza kufunga na kuomba, Mungu akakujalia rafiki mmoja akakupa, lakini unaweza kuomba hata mwezi mzima, huwezi kuona hela chini ya mto, huwezi kuona hela kwenye kabati. Lazima uifanyie kazi.
Amina.
Namba mbili, lazima ufanye kazi. Kwa nini? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono yako ipi ili iweze kubarikiwa? Na utaonaje ya kwamba wewe utakuwa juu ya wengine? Utakuwa juu siku zote, utakuwa chini, utakuwa mbele siku zote, utakuwa mkia. Haya maneno yatatimiaje kama wewe hufanyi kazi? Inatakiwa kama wewe unajishughulisha na maandazi, basi mstari wa maandazi wote, wengine wote hawatanunuliwa maandazi yao, watu wote watakuja kwa maandazi ya mlokole.
Amen.
Maana Mungu ataweka ngekewa mahali hapa.
Amen.
Kuna kazi ya mikono ya watoto wa Mungu hapa.
Amen.
Unaona watoto wanakuja, chapati vipi? Mwisho, chapati zimeisha. Nzuri
sana.
Yaani watu wote wamenunua kwako, wamenunua baadaye. Vipi mlokole leo chapati vipi? Zimeisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.